Kisesa oye! Sasa hawa wamekuja wa Friends of Mpina. Sasa hili lingine, hii niwaambie wananchi wangu wa Kisesa, nataka niwaambie kwamba hayo maneno yote yale yanayozungumzwa, kwanza wanaosema Mpina atafutwa CCM, hakuna CCM ya kumfuta Mpina. CCM efute gembego de Mpina. Hapa Kisesa hapa, wakati nakuja hapa nilikuta kata tatu tu za CCM, kata zote zilikuwa upinzani. CCM zilikuwa kata tatu tu. Kati ya vijiji 50, vijiji vya CCM vilikuwa 12 tu. Vitongoji karibia 70% zote zilikuwa upinzani. Kwa hiyo nyinyi wala msihofu chochote. Mbunge jimbo lilikuwa upinzani na lenyewe. Sasa leo anakuja mtu na maneno tu, maneno tu. Hapo lona la kwengela kumagolo ngurumi ya donge take basi. Kisesa oye. Kisesa oye. Bukalola kwa amavita naene nolorenka mna nogo vita. Pakole tasimini jisokegegere vita ino no liengerera nagole kondia. Kisesa oye. Wananchi wangu, fanyeni kazi, nendeni mkachape kazi za kilimo, nendeni mkachape kazi za ufugaji, nendeni mkachape kazi wale mlioko kwenye maofisi na nini na nini. Lakini habari ya mambo mengine, habari za hapa na pale hizi achana nazo. Wacha sisi tuingie kazini ili tuhakikishe kwamba mnapata maendeleo ya uhakika. Sasa kuna hawa Friends of Mpina, kama wana jambo lolote, nani kiongozi wenu? Njoo kiongozi Friends of Mpina.
Kisesa oye! Nawashukuru sana wana Kisesa. Kwa majina naitwa Stefano Shimba Joseph, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza, nasoma pale sheria. Ni katibu wa Friends of Mpina, group la Friends of Mpina. Tumeamua kuyafanya haya yote ndugu zangu kutokana na kuona ndugu yetu anafanya nini katika kutetea maslahi ya taifa letu. Tumeona amesacrifice maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Tumeona amesacrifice muda wake kwa ajili ya Watanzania. Ukiangalia leo historia aliyoiweka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni historia kubwa sana, na ndiyo maana vijana tumeamua kusimama upande wake na tunaenda na Mpina. Kisesa oye! Mpina oye! Kama unaamini kwamba Mpina atatuvusha, nyosha mkono juu. Mpina oye! Nawashukuru sana. Karibuni Mwanza, karibuni Sauti. Tupo pale kwa ajili ya kupigania maslahi ya Watanzania na maslahi ya Watanzania maskini kwa ujumla. Hatutamwacha Mheshimiwa Mpina, tutaenda naye, tunamuombea na tuna hakika mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Makombola yote yatakwama. Mpina oye! Nawashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Pauline Mabina Richard ali maarufu Mayera kutoka Bukundi. Kata ya Bukundi tunasema tuko pamoja na Mpina. Tunayakumbuka machache aliyofanya kwenye uchaguzi akiwa anakuja kutuomba Mheshimiwa Lea kuwa mbunge wa wilaya yetu. Tuseme kwenye jimbo letu tulikuwa hatuamini kwamba atatuvusha. Alipokuja mheshimiwa kwenye kuhitimisha mkutano wake na kutuomba, tunaomba mumuamini mama awe mbunge wenu, ataenda kuongea na mwenzake kule akimwakilisha kama mkuu wa nchi. Tulimkubalia Mheshimiwa Luhaga Mpina tukampa. Alikuwa ile kati imekaa miaka 22 upinzani. Alifanya jambo moja la ajabu Mheshimiwa Luhaga Mpina. Alikuja kumuongoa bwana mmoja anaitwa Joseph Masibuka Gamnana ali maarufu Nzagwina. Aling'olewa na hili jembe.
Kilichofuata, uchaguzi mdogo umetokea mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 20. Tarehe 20 mwezi wa 3 tarehe 19 nikamuona Luhaga Mpina ametua na timu yake. Cha kusikitisha, hakuangalia sura, alikanyaga kanyaga na nyani, na mimi alikanyaga nikiwemo. Nilikuwa mgombea udiwani katika ACT Wazalendo. Baada tu ya kuona vitu vidogo vidogo vinaenda kinyume na utaratibu ndani ya kata yangu, na mimi nilikuwa katibu hamasa wa kata ya Bukundi, nikaamua sasa hapa Gola ning'oe jembe nikasimame kwingine. I say, nilikuja kushtukia ile mida ya saa 5 saa 6 imekuwa vumbi tarehe 19. Kilichofanyika, I say, bana alipita kijana mdogo bila shida. Tunamshukuru Mungu anafanya kazi vizuri. Mwingine namshukuru pamoja na Rais namshukuru. Hongera sana, asanteni.
CCM oye! Wamama nyosheni mikono. Wamama ni jeshi kubwa, tunaamini Mpina hawezi kushindwa. Ninaitwa Lilian Masatu Wanjara, ni Friends of Mpina. Jamani wamama, mimi ombi langu ni moja tu kwenu. Tumuombee Mheshimiwa Mpina. Tusichoke wamama, tuombe. Huyu hawezi chochote bila maombi. Tuombe, tuamke usiku, tuombe, tumlilie Mungu ili Mama Samia Suluhu Hassan apate majembe kama Mpina. Mbarikiwe.
Kisesa safi. Kwa jina naitwa Patrick Makoye Ndeka kutoka kata ya Bukundi, ni katibu kata wa Chadema kata ya Bukundi. Leo ni mara yangu ya kwanza kusema CCM oye. Sijawahi kutamka neno hilo, natamka kwa sababu ya Mpina, kwa sababu ni friend. Mpina, wewe ni mbunge wa Tanzania nzima, huna sababu za kuhofia, huwezi kushindwa mahali popote, majimbo yote yanakutegemea. Kama kuna mtu anawaza kwamba Mpina hawezi kuwa mbunge, kokote utakakoenda wewe ni mbunge. Kilio hiki tunasikitika wote. Tulia. Bashe, Mwigulu Nchemba, Mungu awalani, sisi tunawalani kwa kitendo alichokufanyia. Mtetezi wa haki hawezi kusimamishwa bungeni. Nimetoka Bukundi nikasema kwamba acha nikamwone Mpina. Na jana niliandika kwamba mimi nitaenda kumwona Mpina. Mpina, nakutakia kila la heri, karibu Bukundi. Mleha wa Bukundi? Mleha pia. Tuleyomba mhoke ukusu na Mpina kwa Bukundi. Oyizele ede ng'ombe doho na mbulijireho. Hongera sana.
Haya, asante sana. Haya, asante sana jamani. Haya jamani, asanteni sana.